Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Ni aje mfuatiliaji wa Bill Media, katika pitapita zako ama katika harakati zako, nadhani ushawahi kukutana na vitu kama vikwazo fulani hivi ambavyo watu wanakuwa wanadai kwamba mtu ambaye amechorwa tattoo hawezi kuchangia damu. Hilo nadhani sio geni kwako, nadhani ushawahi kulisikia. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification ili tuweze kwenda sambamba mimi na wewe. Katika kuelekea tamasha la Tumewasha na Tigo, tamasha ambalo linaendeshwa na Wasafi kupitia kwa mkurugenzi wake ambaye ama president wa Wasafi mwenyewe ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa tumezoea kuona wakiwa wanaelekea katika tamasha hilo huwa wanaendesha kama seminar fulani hivi au huwa wana ile kujaza mafuta full tank. Hizo zote zinakuwa ni shamra shamra katika kuelekea katika kilele kile cha tamasha lenyewe. Sasa ifahamike kwamba tamasha mwezi huu linafanyika ndani ya jiji hili la Dar es Salaam, tarehe 30 mwezi huu wa kwanza, ambapo ni kwa mara ya kwanza tangu tulivyosikia kufungiwa kwa Wasafi TV, tangu wa perform mara mwisho Dodoma. Sasa leo ni mara ya kwanza wana perform tena ama watakuwa wana perform tena hapa jijini Dar es Salaam. Sasa katika kuelekea katika tamasha hilo, jana waliitisha ile ama walihamasisha kuhusu upimaji bure, ambapo walikuwa katika viwanja vya science. Watu wengi of course, umati wa watu walijitokeza kupima. Hiyo ilikuwa ni pamoja na kupima magonjwa sugu, ilikuwa free in charge, yani wao ina maana walipay ama walilipia nini vipimo vyote kwa madaktari mashuhuri ama madaktari nguli kwa hapa Tanzania. Na hivyo madaktari wengi walikuwa viwanja vya science katika kuendesha upimaji, ikiwemo kupima macho, kupima kansa, uchangiaji wa damu pia hivyo. Sasa Diamond pia kama yeye kama mkurugenzi hakuwa mbali katika shughuli hiyo. Hivyo naye alionekana katika viwanja hivyo na tuliona alipima meno, upimaji wa meno, pia macho na vitu kama hivyo. Sasa katika kuelekea sakata lile la utoaji damu, tuliona Diamond Platnumz akichangia damu ama akichukuliwa damu. Sasa najua kama nilivyosema awali kwamba kumekuwa na maneno sana ama kumekuwa na usemi kwamba mtu mwenye tattoo hawezi kuchangia damu. Ili nadhani sio neno geni sana na ushai kulisikia. Ya, mimi pia nimeshai kulisikia neno hilo. Ni kwamba inajulikana kwamba mtu ambaye ana michoro ama tattoo inakuwa ngumu kudonate ama kuchangia damu. Sasa hii ikoje? Mbona ama kwa nini tumeona Diamond akiwa anachukuliwa damu? Sasa hilo ndo tunatakiwa kujua sasa. Wataalamu wa mambo ama madaktari ama wataalamu mbalimbali wa afya, ikiwemo na watu wa Msalaba Mwekundu wamekuwa wakitoa condition ama masharti mbalimbali ili kuhitaji kuchangia damu. Sasa kuna watu ambao wanakuwa hawana vigezo vya kuchangia damu na hawa huwa hawaruhusiwi kuchangia damu. Sasa ni watu gani ambao wanakuwa hawaruhusiwi kuchangia damu? Kwanza, ili uchangie damu, kwanza ni lazima iwe safe, yani iwe salama. Na hii ni pamoja na kuchukua vipimo kama damu yako haina infections ama haijaathirika, na ninaposema kuathirika sio lazima ukimwi tu, haijaathirika na virusi vya aina yoyote, hiyo damu inakuwa inafaa. Pia katika uchangiaji wa damu, ina maana damu inachangiwa kwa mtu ambaye unaendana naye damu. Sasa kwenye uchangiaji wa mass kama hivi inakuwa tofauti kidogo, sababu damu inayochukuliwa inaenda kwenye maktaba ama inaenda store ambayo mtu mwenye uhitaji wa kuwa donated ama kuchangiwa damu ya group la aina yako huwa anapata fursa hiyo ama anapewa damu hiyo. Sasa ni kwa nini wanasema mtu ambaye ana tattoo haruhusiwi kuchangia damu?
Wanasema huwezi ukachangia damu kama ndo umetoka kuchora tattoo. Hivyo inakuhitaji kama umechora una mchoro wa tattoo, inakuhitaji uwe umekaa angalau mwaka mmoja ili uweze kudonate damu. Sasa hii ni kwa nini? Wanasema kama umechora tattoo, wanaangalia kama kutokuwa hakuna infections ambazo zimesababishwa na uchoraji wa tattoo huo. Sababu tumesikia kwamba kuna athari za kuchora tattoo ikiwemo possibility ama uwezekano wa kupata kansa. Sasa kuna kansa ya damu tunajua. Kwa mtu ambaye atakuwa amepata ama amekuwa infected na uchoraji wa tattoo hiyo ambao utapelekea labda kuumwa kwa kansa, hataruhusiwa kudonate damu. Pia kuna ile michoro ama katika process za kuchora tattoo, kuna unaangalia mashine ambazo ama vifaa ambavyo vinakuwa vinatumika katika uchoraji wa tattoo. Kuna vifaa vingine vinakuwa labda havijathibitishwa, hivyo inakuwa ngumu kuwa trusted. Ndipo inapokuhitaji labda ichukue mwaka mmoja ili uweze kuchukuliwa vipimo na kuweza kukidhi vigezo vya kudonate ama kuchangia damu. Pia kuna issue kama vidonda labda. Kwa mtu ambaye anakuwa na kidonda ambacho kinaweza labda kikawa kimesababishwa na uchoraji wa tattoo, hatoruhusiwa ama haruhusiwi kudonate damu kwa sababu ambazo wao wataalamu wanakuwa wanaziconsider kwamba ni kwa nini huruhusiwi kudonate damu kwa mtu ambaye umekuwa na infections. Kwa mfano hiyo tunasema vidonda. Pia kama ulikuwa hujui, inakuwa ngumu ama huruhusiwi kuchangia damu kwa mtu ambaye unajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, especially kwa mwanaume. Hii imethibitishwa na wataalamu kutoka Marekani, na hiyo kitu Marekani ipo kwamba mtu ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja haruhusiwi kuchangia damu kwa namna yoyote ile. Sasa ni vitu gani unaviconsider katika hili, ama kwa watu ambao wanakuwa ni watu wa jinsia moja, wanafanya sex ya jinsia moja, hilo bado hatujalijua, lakini pindi tutakapolijua ama tutakapolifanyia utafiti tutakuletea kwamba ni kwa nini wanakuwa hawaruhusiwi kuchangia damu watu ambao tunafahamu ama wanafahamika kwamba ni watumiaji ama ni watu wa kufanya sex, yani watu wa sex ya jinsia moja, tuseme mwanaume kwa mwanaume. Hii pia inaweza ikawa ni sababu za kitaalamu ambazo wataalamu wenyewe wanakuwa wanazijua kwamba inakuwaje labda kwa watu ambao wana sex ya ama wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Hiyo yote ni katika kuhakikisha kwamba damu ambayo inakuwa donated inakuwa ni safe kwa yule mtu wa tatu ama the third party ambaye ni mtumiaji wa hiyo damu. Sasa ndio hicho kutoka kwa Wasafi na tamasha lao hilo la Tumewasha, na pia uchangiaji ama upimaji wa magonjwa mbalimbali na kuchangia damu. Sasa inawezekana changamoto hiyo pia ikawa ilimkuta Diamond kulingana na tattoo. We never know kwamba kuna tattoo labda ameongeza hivi karibuni, haijamaliza mwaka. Kama kuna tattoo ambayo haijamaliza mwaka, hivyo damu yake itakuwa sio safe. Itahitaji labda ipite mwaka mmoja ili aweze kudonate damu. Ni hayo kutoka hapa Bill Media. Kwa wewe.